Yes, karibu sana mfuatiliaji wa Tiki TV popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Basi kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tunazitoa hapa ndani ya Tiki TV. All the way kutokea Arusha ni kuhusiana na ishu ya Paul Christian Makonda kufanya maandalizi mazuri sana kuhusiana na ile siku ya kilele cha siku ya wanawake duniani ambapo inafanyikia kitaifa jijini Arusha. Basi nikudokeze tu kwamba Arusha leo wanakesha na nyama choma bure kabisa. Bure kabisa. Na kilichonishangaza ni ishu nzima na watu kutokea mikoa tofauti, mikoa ya Kilimanjaro, mikoa ya Dar es Salaam, mikoa ya Tanga na mikoa mingineyo mingi. Na pia nimeona kuna mtu ametokea Zanzibar, na pia tumefanikiwa kuwapata wote waliotokea mikoani na kuja kusherekea ili kuikaribisha kilele cha siku ya mwanamke duniani. Basi nimewapata baadhi yao na tumefanikiwa kuwahoji. Wengine wamesema wametokea Dar es Salaam, wengine wamesema wametokea Tanga, na wengine wamesema wametokea mikoa ya Kilimanjaro. Basi hawa hapa upate kuwasikiliza.
Nimetokea Dar es Salaam, nimekuja kwa ajili ya kupata nyama choma ya pori na nyama ya kawaida. Ni zoezi ambalo limeandaliwa na mkuu wa mkoa Paul Makonda kwa kuelekea siku ya kina mama duniani kesho. Kwa kweli ni zoezi zuri sana, Makonda anaweza na ametengeneza hii kitu kufunga barabara.
Makonda wetu ameweza jamani, kafanya kitu kikubwa sana, tunapenda kumpongeza.
Mimi hapa nimeshafika mapema kabisa, yani nimekusha kuwahi kabisa hapa, nimeshawahi. Huyu Makonda bwana, huyu ni shida, huyu ni mzee wa kazi, anapiga kazi. Siku akihamishwa Arusha, naona watu wataandamana. Huyu ni mzee wa kazi.
Jamani, angalieni nyama zilivyo tamu, kumependeza. Yani Makonda, haya baba la baba. Hey, hey. I wish tu nikuhagi kidogo.
Yes, baada ya watu kumsifia Makonda kwa kitu ambacho amekifanya na wengine kutokea kwenye baadhi ya mikoa kama vile Dar es Salaam, basi hapa ni tulimtafuta chef, yani mpishi ama mchomaji wa nyama. Ibana akatuelewesha ni kitu gani ambacho amekifanya na ametuelezea ni nyama ya namna gani, ni nyama ambayo haina madhara, amesema chef, au sio bana? Huyu hapa tumekuwekea kidogo ka video kake upate kumsikiliza.
Hizi ni nyama pori, hazina uric acid. Utaratibu kushafika, watu wanakula bure, wanaenjoy. Mheshimiwa wetu amefanya mambo mazuri kwa Arusha, kwa hiyo tuna enjoy, tunachoma kama hivi, kuna pofu, kuna nyati, kuna nyumbu, kuna swala. Muda ukifika, wakati ukifika, tuna enjoy na nyama pori. Zote hizo unazoona ni nyama pori.
Kila kitu safi hapa. Tuko na Wizara ya Nishati, nishati ya kupikia nzuri. Karibuni jana kuanzia saa 10 na saa 12 hapa napata nyama safi bure. Hatuhitaji hela yako yoyote. Wewe karibia upate nyama safi iliyochomwa na mashefu waliobobea hizi kazi. Hatuna shida. Tuko tumewekezwa na Mheshimiwa Makonda hapa. Tunafanya kazi vijana wake. Shout kwake, heshima kwake brother. Thank you.
Naam, yes, baada ya hapo sasa hivi ushonaga nyama inachomwa kwa moto wa gesi, unachomwa kwa moto wa gesi then wanaweka mkaa kwa juu. Je, ulishie kuona vitu kama hivyo? Bana, Makonda ameleta utofauti fulani hivi jijini Arusha, au sio bana? Katika kitu ambacho kimenishangaza ni kuona moto wa kidigitali, niseme tu hivyo, moto sio moto wa kiasili kwamba wanachoma nyama kwa kutumia mkaa. Hapana, nyama inachomwa kwa kutumia gesi, kwa kutumia rasilimali zetu za hapa hapa nchini. Huyo ndo Makonda bana. Bana, katika kitu kimenishangaza ndo hicho. Ngoja niwekee video yake kwa mbele then muone, then mtajaji kwenye comment kistaarabu, lakini au sio bana? Hii hapa video.
Nimalizie kwa kuambia wachoma nyama wote wa mkoa wa Arusha ambao wanatumia mkaa, tumepata mbadala. Wizara ya Nishati imeweka mambo mazuri na hatimaye sasa tunatumia nishati safi, na majiko umeona ni majiko ya kisasa, na hili limewezeshwa na Wizara ya Nishati kwenye upande wa majiko ili kuonyesha matumizi bora ya uchomaji wa nyama. Na nimewauliza wachomaji wa nyama, mnaona tofauti ipi? Wamenieleza tofauti wanayoiona ni kubwa sana, si tu kwa namna ambavyo wanavyochoma, lakini pia kwa afya zao, kwa muda wa uchomaji, lakini pia na nyama inavyoiva vizuri.
Wakitumia nishati safi. Kwa sababu hizo na mimi nimeridhika ya kwamba baada ya hili zoezi wananchi mtakula hizi nyama zilizochomwa na nishati safi, mtaona tofauti yake, na tofauti hiyo itanipelekea kuwatafutia majiko ya kisasa wachomaji nyama wote wa mkoa wa Arusha, ili sasa watakuwa wanatumia majiko haya ya nishati safi. Nayo majiko nitayawapa bure kama ikiwa ni ishara ya upendo wa Daktari Samia kwa wachoma nyama wa Arusha, lakini ikiwa ni sehemu pia ya kuendana na mabadiliko ya tabia nchi, kupambana na kulinda mazingira yetu, kutokomeza athari zinazoweza kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, na ikiwa ni ajenda ya Daktari Samia ya kuhakikisha kwamba Tanzania kutumia nishati safi inawezekana. Wachomaji nyama waliokuja hapa wote tutawanunulia majiko yao ili haya wanaochoma nayo waendelee kuyatumia ili waendeleze kazi nzuri inayofanywa na Daktari Samia. Na sisi kama mkoa itakuwa ndio ajenda yetu ya kwamba kila uchomaji wa nyama basi majiko ya nishati safi ndiyo yatakayotumika.
Tunapokwenda kwenye kilele cha siku ya mwanamke duniani kitaifa ni Arusha tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Sisi wilaya Longido, kama unavyoona kina mama hapa, ukatili kwa watoto, kwa kina mama, hata vijana wengine wa kiume, sisi tumejipanga vizuri. Yako madawati ya kijinsia tukiongozwa na ustawi wa jamii, jeshi la polisi. Tunataka mwanamke aendelee kuwa na afya njema, lakini aendelee kuchapa kazi, asibuguziwe, ndoto zake zitimie kuanzia mtoto mdogo. Tumejipanga vizuri sana, lakini sambamba na hilo, kumsomesha mtoto wa kike ili afikie ndoto zake, kumwezesha ili yale maono na mawazo yake yaweze kutimia. Tukianza kueleza mmoja baada ya mwingine, ukija Longido unaweza kukutana na kina mama wako ambao wamefanya kazi katika serikali, wako ambao mpaka sasa wanafanya kazi, ni waadilifu, ni waaminifu. Lakini kupitia hiyo kuelekea kilele cha tarehe 8 mwezi wa 3, sisi Longido tumejipanga, na kwa kuhakikisha hilo, yoyote anayekwenda kumkatili mtoto wa kike sisi tunadili naye, kuanzia kwenye madawati ya jinsia, lakini jeshi la polisi na wananchi wenyewe kwenye jamii zetu wamejipanga na kutoa taarifa pale ambapo yuko mtoto wa kike, yuko mwanamke anayekosa haki yake, anayedhulumiwa haki yake. Tumejipanga vizuri.
Nimeamini kwamba kumbe maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ya kutoa mikopo ya 10%, 4 4 2, 4% kwa wanawake kwa mapato yetu ya ndani tunayopata katika halmashauri, 4% kwa vijana na 2% kwenye ulemavu. Leo nimeshuhudia kwa macho yangu kwa kweli halmashauri zote, na hapa naongea kwenye banda la Longido, nimeona vikundi vya kina mama ambao wameendesha shughuli mbalimbali kupitia mikopo ya 10%, wako mbali, na kwa sababu wote na kwa makundi yote wamenithibitishia kwamba mpango huu mpya wa utoaji wa mikopo ya 10% wameuelewa na wako tayari kuendelea kuchukua mikopo mingine, na kama wataendelea kufanya kama tulivyoshuhudia hapa, hawa watatoka kimaisha, kiuchumi. Maana yake kundi hili baada ya muda fulani litakuwa limeondoka kabisa katika dhiki mbalimbali, kwa sababu mikopo hii ya 10% iliyoelekezwa na Mheshimiwa Rais wetu itakuwa imekomboa jamii kubwa sana ya wanawake katika nchi yetu.
Kipekee tumshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha sisi akina mama, hususani wa mama wangu wa halmashauri ya wilaya ya Longido. Tumeambatana nao hapa, wako kwenye vikundi mbalimbali ambapo vimewezeshwa na mfuko wa 10% ya kuwezesha wanawake. Wametengeneza bidhaa tofauti na wameweza kufika hapa ili kuja kuonyesha shughuli ambazo wanazifanya za kiuchumi ndani ya wilaya yetu ya Longido.
Kwa ujumla wilaya yetu ya Longido kwa awamu ya kwanza tangu mikopo hii ya 10% irudi, tumetoa milioni 176 kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na sasa hivi tunakwenda kutoa awamu ya pili milioni 220. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kurejesha mikopo hii ambayo mwanzoni ilikuwa imesitishwa. Sasa hivi wamama wanaendelea kuchekelea, wanafanya shughuli zao, inawasaidia kusomesha watoto, inasaidia kukimu familia zao, na ukizingatia kwenye jamii zetu za Kimasai wakina mama ndio breadwinner wa familia.